12.
Mechi nne zilizobaki si kuna mtani?
Mtani hatuchezi, mechi ishapita.
Ishapita.
Mechi ishaisha kaka.
Twende mapokezi, mpango mmefika hapa na hamasa kuelekea kwenye mchezo huu kwa ujumla wake.
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, mapokezi unapojua Yanga inapokuwa popote haina ugenini. Sisi ndio wengi tumetoka Dar es Salaam gari zaidi ya 12 tumefika hapo kuja kuchukua pointi 3.
Ndio.
Hatuna kingine shehe.
Maneno ambayo yanaendelea kuzungumzwa na watu wa Fountain Gate, kuna namna yanawapa hasira ama yanawanyong'onyesha?
Watoto wadogo wale. Sasa si Fountain Gate shehe. Tulimpa 5 KMC.
Alikuwa chuma
Leo hapa nyumbani tunaona aibu tunampiga 3.
Unaona aibu?
Hapa nyumbani tunaona aibu, tumekalimiwa vizuri, tumepata nyama za kuku. Tumekula, tutawapiga 3.
Hiyo ndio mnawakarimu bwana kwa wema waliowafanyia.
Yaani hapa ndo tunawakarimu kwa wema waliotufanyia, tumepata guest nzuri. Hata tukiwafunga mwisho wa siku watatufukuza. Lakini hapa leo mtu anakula 3. Fountain Gate shehe kwa Yanga. Kaka, mtake lazi kaka. Yaani mimi nitoke Dar es Salaam nije huku kutoa draw.
Haiwezekani.
Haiwezekani kitu kama hicho. Baada ya mechi nitafute.
Nasikia watu wametia mzigo.
Wao waweke chochote wanachoweka wao. Sio wao, upande wa pili ndio wamewekea mzigo, lakini sisi tunawafunga.
Si ndio upande wa pili wametia mzigo?
Sisi tunawafunga pamoja na goli 3.
Goli 3.
Goli 3. Ikifungwa chini ya 3 njoo mimi nakupa shilingi 10,000. Nitafute.
Mimi nakutafuta mweka hazina.
Nipo VIPB pale.
Bana, kuna namna ambavyo wenzenu baada ya matokeo ya jana kuna dua wanaziomba leo.
Yaani wao waombe dua wasiombe dua, magoli yenyewe yale offside yale. Wao waombe dua wasiombe dua. Sisi leo ushindi ni lazima. Sio leo tu kaka. Mechi 4 zilizobaki zote sisi lazima tupate ushindi. Sio nataka ubingwa wetu. Mechi 4 zilizobaki lazima tushinde.
Lazima?
Lazima tushinde.
Bana, kuna wachezaji watatu leo hawapo.
Sio shida, Yanga ni dude moja kubwa sana. Hata nikipangwa mimi.
Hata?
Hata nikipangwa mimi. Si Aucho hayupo?
Bwana. Aucho hayupo.
Nipewe namba 6 mimi.
Pacome hayupo.
Nipewe namba 6 mimi. Lazima na tunashinda 3.
Au Chama na hapa jeuli Chama.
Sio Chama, yani sisi mchezaji yote aliyosajiliwa Yanga ni mzuri.
Mchezaji?
Yoyote aliyosajiliwa Yanga ni mzuri. Mchezaji yoyote aliyosajiliwa Yanga ni mzuri.
Wenzenu walikaa hapa Fountain Gate.
Sasa watoto wadogo che. Wale watoto wadogo. Hao sinitajie watoto wadogo. Sasa cheza mashindano ya kike. Jana wamepata goal offside huko. Nenda kuwamaliza South Africa. Twende basi point 3 na goli hizi?
Goli 3.
Goli 3.
Lakini wanasema bado kuna mechi nyingine.
Mechi nyingine ipi kaka?
Sio na mechi ugenini huko kwao.
Kule South. Biashara ishaisha. Wewe ushinde kushinda kwako ukashinde South. Biashara ishaisha pale. Biashara ishaisha. Ushinde kushinda kwako ushinde South. Pale South wanachukua chuma mbili wanatulia wanarudi nyumbani kumaliza vipolo vyao, Yanga bingwa.
Watu wanasema wenyewe watakuwa wa kwanza kuleta kombe hapa.
So botu tumeshindwa sisi, wataweza wao. Sisi ndio tutakuwa wa kwanza kuleta kombe nchini.
Mmeshindwa?
Tumeshindwa sisi finali ile tukafungwa.
Mliofika finali.
Sisi ndio tutakuwa wa kwanza kuleta kombe hapa.
Kombe lipi sasa, hilo la shirikisho ama la Champions League?
Klabu bingwa shirikisho kombe dogo tu tuliangukia bahati mbaya. Sisi ni wakubwa she. Yanga ni kubwa.
Mbona nasema wenyewe ndio ni wazoefu na wanasema mpaka sasa hivi wana namba 4 kwenye ubora.
Wana uzoefu gani? Wana uzoefu namba 4 nani amewapa hao wajui? Juzi wamedhaminiwa bilioni 18, wanasema 38. Wewe wajui wale. Wewe mdhamini wa jezi akamzidi Mo. Ushai kuona wapi?
Acha bwana.
Wale saundi waongo.
Mdhamini wa jezi
Amzidi mmiliki wa timu. Ushai kuona wapi?
kwa propaganda hizo.
Propaganda, wale wenzetu wameshazoea propaganda. Sisi tunachukua point 3, tunajiandaa kurudi nyumbani kumkabili Namungo. Tunachukua point 3, tunaenda Mbeya, tunachukua point 3, tunamalizia Dodoma Jiji, tumemaliza.
Tunamaliza na Dodoma. Na hamna mtu hapo unaona bado anaona uzito wa kwenda.
Hao tunaonea huruma kwa sababu wanataka kushuka daraja, tunapiga 3 4 3 4.
3 4 3.
Ukiingia kwenye mfumo kama KMC pale 5, lakini huku ugenini tunashinda 3-3. Tulikuwa Tabora tumeshinda 3. Kwa hapa tunashinda 3, tukienda Mbeya tunashinda 3, tumemaliza mchezo.
Leo ni chuma 3.
Leo chuma 3, chini ya 3 njoo nakupa 10,000.
Hilo ni sababu tu. Mimi nakutafuta mweka hazina.
Mimi naitwa mweka hazina wa taifa, hela zipo. Chini ya 3 njoo chukue 10,000.
Sasa mweka hazina ukiniahidi kama hivyo mimi dua zangu nitakuwa naombea.
Chini ya 3 njoo chukue 10,000. Zikiwa zaidi ya 4 basi mimi pia nitakupa 10,000.
Zikiwa?
Zaidi ya 4 pia nitakupa 10,000.
Basi dua itakuwa nyingi.
Kwa ili ule kuku.
Basi dua zitakuwa nyingi zaidi.
Inshallah, inshallah. Mimi ndo naingia.
Ba umetisha sana.
Mimi ndo naingia shehe.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.